Ya outcome maisha yake ya nje jinsi ilivyo, anakosa ujasiri. Pata nafasi ya kumwambia Bwana, wewe ambaye unayebariki, ni wewe ambaye utanipatia ujasiri. Nimepoteza ujasiri kwa sababu ya hali yangu ya nje. Hali yangu ya nje imechakaa. Nikienda mahali nakosa ujasiri. Nakosa ujasiri ya kusema wewe unaweza, sababu wataniuliza kama anaweza, mbona wewe hajakuwezesha? Nimekosa ujasiri ya kusema Bwana anaponya. Watu wataniuliza kama anaponya, mbona wewe hajakuponya? Mbona jamii yako haijapona? Mbona wazazi wako hawajapona? Nimekosa ujasiri. Nimekosa ujasiri ya kusema Bwana anapeana ndoa, sababu wataniuliza mbona wewe haujaolewa? Mbona haujaoa? Nimekosa ujasiri. Mtu anasema sina ujasiri baba ya kuambia watu Mungu anapeanaga kazi nzuri, sababu wataniuliza mbona wewe kazi yako ni ovyo, mbona haina mapato? Watu wamekosa ujasiri. Pata nafasi ya kumwambia Bwana kile kiko ndani ya moyo wako usiku wa leo, kile kiko ndani ya moyo wako. Watumishi wamekosa ujasiri sababu kusanyiko wanaloliongoza ni ndogo. Japokuwa wamejazwa, japokuwa wako na ufunuo, japokuwa uwepo ya Mungu iko juu yao, lakini kusanyiko lao ni ndogo. Hivyo wamekosa ujasiri ya kutangaza ya kwamba Mungu analetaka mahali hakuna kitu. Wamekosa ujasiri ya kusema mifupa mikavu inaweza kumea minofu, inaweza kuishi tena. Wamekosa ujasiri. Hivyo ndivyo Daudi alifika mahali akaishiwa, akaamua kumgeukia Bwana. Nasi usiku wa leo, wale ambao tumekutanika mahali hapa, fungua kinywa chako, mwambie Bwana lile jambo ambalo linakukoseshaga furaha. Ukitaka kujitokeza inakwambia tulia, ukitaka kuinua mabawa inakwambia we nyamaza. Lile jambo ambalo linagusaka moyo wako, mwambie Bwana usiku wa leo. Lile ambalo linakufanya unakuwa na speed governor, unashindwa kwenda mbio, mupatie Bwana usiku wa leo, mupatie Bwana usiku wa leo, mupatie Bwana usiku wa leo. Mwambie nahitaji ujasiri, wewe ndiwe haujanipa hii, na kwa sababu haujanipa unajua ni kwa nini. Biblia inasema hachelewi, hakimbii, anakuja kwa wakati unaofaa. Lakini wanadamu wanataka Mungu aende wanavyotaka. Ndio maana watu wengi wamevunjwa moyo, wameambiwa kama unasema Mungu analetaga watoto, mbona wewe hauna watoto? Kama unasema Mungu anafufua, mbona wewe uko ndani ya kufa? Unasema Mungu anainua, mbona ungali uko chini? Unasema Mungu anabariki, mbona hata baiskeli hauna? Unasema Mungu anatenda, mbona hujatendewa? Hey! Baba, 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 fungua kinywa chako, mpatie Bwana usiku wa leo, ukimaanisha ndani ya moyo wako, yeye atakuwa ujasiri yako. He will be your confidence. He will be your testimony. He will be your song. He will be the melody of your song. Mwambie Bwana, sababu nasikia ndani ya moyo wangu kuna mtu anapigana na hali ya ujasiri. Kuna mtu anapenda Mungu sana, lakini anapigana na hali ya kusimama. Anafika kama leo anashindwa nitasema nini, anaamua kunyamaza sababu ako na mwiba. Kuna hali katika maisha ya mtu huyu imekuwa kama mwiba, anashindwa kusema matendo makuu ya Mungu, amekosa ujasiri. Haiko mwanadamu ndiye anayetimiza ahadi. Haiko mwanadamu ndiye anaweza kujibu maombi yako. Haiko mwanadamu ndiye anataka ajitukuze kwa kila anachokitenda. Ni Mungu. Ni Mungu ndiye anaweza kujitukuza. Ni Mungu anaweza kutenda. Ni Mungu anaweza kukupamba. Ni Mungu anaweza kukuondolea utu wako, akuvike utu upya. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sababu presence yako iko pamoja na wewe, na Mungu sikio lake limekutegea. Ni wakati ya kukutana na Mungu. Usiku wa leo tumekuja kumwinulia Mungu nafsi zetu. Kuinua nafsi yako mbele ya Mungu ina maana hakuna kitu kitabaki ndani yako ambacho hakijatatuliwa. Mwambie Bwana, Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, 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 e Bwana. Wewe hautupatii roho ya woga, lakini woga imekalia watu sababu ya outside appearance, standard of life. Watu wamevalishwa mwiba, hiyo mwiba imewafanya wamekuwa na woga, wanatembea wakijichochomea, wanatembea wamejikunyata, wanatembea wamejikunja, sawa vile hawana Mungu, kwa kuwa maisha yao ya nje haionyeshi kama vile wako na Mungu. Ndio maana wamejikunyata, wamejikunja, hawana tena ujasiri ya kutamka kitu. Juu wanajua hata wakiomba haitatendeka. Wamekosa imani sababu ya maisha yao ya nje inafanana kuchakaa. Lakini Paulo akasema, japokuwa tumechakaa, tumewafanya wengi kuwa tajiri. Paulo aliposema alikuwa ndani ya kifungo, lakini hakuangalia maisha yake ya nje. Paulo hakusema mimi ni mfungwa sina nguvu. Paulo hakusema kwamba nitazungumziaje waliokuwa ndani ya kifungo. Hey. Baba, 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 Baba. Paulo akazidi kutangaza juu ya matendo makuu. Hako ndani ya kifungo, Paulo anatangaza. Alizidi kutangaza. Hakuangalia hii ni gereza, hakuangalia hii ni kifungo. Ha. E Baba, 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 e Baba, saidia mtu kupata ujasiri usiku wa leo. Mtu ambaye amejidunisha apate ujasiri, apate ujasiri, sababu jela haimsababishi kufunga kinywa. Haiko mwanadamu anapasua njia, Mungu ni wewe unapasua njia. Patia mtu ujasiri, sio mwanadamu atabariki, ni wewe unabariki. Patia mtu ujasiri, akungute uoga, mtu akungute uoga, mtu akungute aibu, akutazamie Bwana. Haleluya. Baba, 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 Baba. Mwanamke akaingia hekaluni, akakaa hekaluni, anaitwa daughter of Abraham, alikuamini. Anaitwa daughter of Abraham, alikupenda, lakini akakuwa na ugonjwa, akakuwa na uvimbe. Nani angelimsaidia? Hakuwa na uoga ya kwenda hekaluni. Alikwenda hekaluni, alikwenda kukuabudu, alikwenda kukuinua, alikwenda kukutolea. Daughter of Abraham. Yesu alipomuponya, Mafarisayo wakainuka, mbona umemponya siku ya Sabato? Hey. Wewe unatenda wakati unataka Bwana. Angelikuwa na uoga asije hekaluni hangelipona. Watu hao wamekuja hapa siku ya leo. Yule ambaye yuko na uoga ya maisha, yuko na uvimbe, yuko na mwiba, Bwana amekukimbilia siku ya leo, akapate uguso mpya, akajibiwe haja ya moyo, akatendewe muujiza, sababu hii ni siku ya Sabato.
Na wewe ndiwe Bwana wa Sabato. Huu ni usiku wa Sabato, ndiwe Bwana wa Sabato. The daughter of Abraham akapokee muujiza, apokee muujiza, sababu umeona huruma. Mwana wa Abrahamu apokee. Hey. Bwana, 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 Bwana. Ndani ya gereza Paulo na Sila wakangoja waone mkono ya Bwana, wakaimba. Lakini siku ya leo watu wanashindwa kufungua kinywa sababu wako ndani ya kifungo. Maisha imekwama, ndoa zimesambaratika, maisha iendelei, madeni imewazunguka, jamii zimekuwa katika hali duni. Watu wamekuwa na woga, hawana ujasiri. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, patia mtu ujasiri usiku wa leo Bwana. Yule ameingia akiwa amejikunyata akapata ujasiri, sababu unataka tukue na ujasiri. Juu ni wewe ndiwe unajibu. Unapobariki ni wewe unatukuzwa, unapobariki ni wewe unainuliwa. Tumekuja kukukimbilia Bwana, tumekuja kukuinulia nafsi zetu. Patia moto ujasiri wa kunena matendo ya mbingu, matendo ya ufalme. Patia moto ujasiri akasimame kwa nafasi na kutangaza. Patia moto ujasiri Bwana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Kuna mtu anasema hii imekawia, hii sioni, hii ilifanyika zamani, ingelirekebika. Bwana hajashindwa kutenda siku wa leo. Mungu wetu hajashindwa. Angelishindwa Sara hangepata mtoto. Mungu angelishindwa Ana hangelipata. Mungu angelishindwa kipofu, yule mtu aliyekuwa hajiwezi kwenye mlango mzuri, kipofu aliyekalishwa nje ya mji, hata Bartimayo kwenye barabara, yule mtoto wa mama mjane aliyekufa, Dorkasi mwenye kutenda mema akakufa. Ingelikuwa Mungu hawezi, kwamba it is too late, hawangelipona, hawangelipata ufufuo, hawangelipata uzima. Ina maana Mungu wetu anatenda. Kwa hiyo miaka ulio nayo Bwana anatenda. Kwa hiyo hali ulio nayo Mungu anatenda. Hajawahi kusaidiwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Pata ujasiri ndani yako usiku wa leo. Tamuka neno mbele ya Mungu wako, ni muumba wako. Anasikia. Hiyo bahari iko mbele yako, Bwana anaweza kuipasua. Hiyo mulima anaweza kuishusha. Hiyo bonde anaweza kuitandaza. Hiyo mulango anaweza kufungua. Milango ya shaba, milango ya chuma inabomoka, sababu Bwana anaweza. Anarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Mungu anaweza. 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 Nasema anaweza.
Anaweza, Mungu anaweza. Ukimwinulia nafsi yako atakutana na wewe. Jua anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Asante Bwana Yesu, tunakuamini usiku wa leo, tunakuamini Bwana. Wale ambao ni wadhaifu tunawabeba kwa nguvu, tunawatoa kwa moto kwa nguvu usiku wa leo. Wale ambao ni wadhaifu, ni wadhaifu ndani ya mioyo yao, wangali na udhaifu, Bwana unatupa uwezo ya kuwabeba kwa nguvu. Tutawatoa kwa moto usiku wa leo kwa nguvu, sababu ni wana wako, wanaitanishwa na wewe, wanapaswa kushuhudia juu ya matendo yako ya ajabu. Vinywa vyao havitakaa vimefungwa tena, vitafunguliwa usiku wa leo ili wewe utukuzwe Bwana. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana, Mungu we, usiyeshindwa, Your master, with your creator, with your savior. Just desire to have an encounter with your God. Mahali ambapo hujawahi kupenya, upate upenyo usiku wa leo. Mahali ambapo hujawahi kupasua, upasue usiku wa leo. Mbingu ambayo hujawahi kufikia, ukavuke usiku wa leo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, na desire to have an encounter with you, my God. Niko mbele yako Bwana, nisongeze mahali ambapo sijaweza kufika, nisongeze, nisongeze katika ulimwengu wa roho, nisongeze katika kuzama ndani ya kukuabudu, nisongeze katika kukaa kwa kukuomba wewe, nisongeze Bwana, nisongeze. Kila hali ambayo inakutunisha usiku wa leo iondoke ndani yako, kila udhaifu uondoke ndani yako, kila vita ikanyamazishwe. Just have an encounter with your God. And an encounter with your God, and an encounter with your God. A breakthrough in the heavenly places. Upate upenyo katika ulimwengu wa roho. Kila strongholds zikapate kuachachia. Pasua ndani ya ulimwengu wa roho. Pasua, pasua ndani ya ulimwengu wa roho. Pasua ndani ya kila vizuizi, ndani ya kila ngome, ndani ya kila visababu, ndani ya kila hali. Pasua. Bwana, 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 ni wewe unayesababisha mtu akusogelee. Mtu hawezi kukusogelea pasipo wewe kusababisha. Bwana, usiku wa leo sababisha mtu akusogelee zaidi. Sababisha nguvu mpya Roho Mtakatifu ikazame ndani ya mtu usiku wa leo. Watu wakapatane na uguso mpya ya Roho Mtakatifu wako Bwana. Let the presence of your Holy Spirit ikapasue ndani ya moyo wa mtu usiku wa leo. Bwana, wakapandishwe na wakakutane na wewe katika hali ambayo hawajawahi kuipata usiku wa leo. Bwana, acha wakutane na nguvu mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho wa moto, Roho wa moto, Roho wa uwezo, Roho wa nguvu, Roho wa mamlaka, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana akahudumia mtu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ututawale mfalme. Ni ombi langu na liwe ombi la mtu mahali hapa, atawaliwe na wewe Bwana. Mtu atawaliwe na wewe Bwana. Mtu atawaliwe na wewe. Mtu atawaliwe na wewe. Kila percent ndani ya maisha yetu itawaliwe na wewe Bwana. Sababu tukibakisha sehemu ndogo ya kujitawala, we will surely mess. Tutamess our lives. Tukibakisha sehemu ndogo ndani yetu ya kujitawala, tutaporomoka, tutamea pembe, kiburi kitaingia, manunguniko itaingia. Bwana, tusibaki hata na sehemu ndogo ya kujitawala. Bwana, ututawale. Tutawale Bwana. Tutawale Bwana. Tutawale Bwana. Tutawale Bwana. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wetu. Sisi ni udongo. Tutawale Bwana. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Whatever you unafikiria ndani yako ufanye, just do it. You are in the presence of your God. Usiogope presence ya Mungu, bali ukuwe free ndani ya presence ya Mungu na ujiachilie ndani ya presence ya Mungu. Hapo ndipo mahali tunapata faraja, hapo ndipo mahali kuna urejesho, mahali kuna amani, kuna utulivu. Haleluya. Uweponi mwako nataka niwe. Tunamwambia Bwana ndani ya uwepo yake tunataka tukae. Uweponi mwako nataka niwe, uweponi mwako nataka niwe, uweponi mwako nataka Yako Bwana, hapo sipati tena matatizo. Ndani ya presence yako Bwana, ndani ya presence yako Bwana, hapo ninapata nguvu tena. Nachagua kubaki ndani ya uwepo yako Mungu. Nachagua kubaki ndani ya uwepo yako Mungu. Niende wapi tena? Niende wapi tena? Niende wapi tena Bwana? Niende wapi tena? Nibakie ndani ya presence yako. Nibakie ndani ya uwepo yako Bwana. Mapigo ni mengi Bwana. Nachagua kubaki ndani ya presence yako. Vita ni vikali Baba. Nachagua kubaki ndani ya presence yako. Dunia inalewa. Nachagua kubaki ndani ya presence yako. Nachagua presence yako Bwana. Nachagua kubaki ndani ya presence yako Bwana.
To you. Power belongs to you. Heaven and the earth. All power belongs to you. Power belongs to you. Power belongs to you. Heaven and the earth. Power belongs to you. Power belongs to you. Power belongs to you. Heaven and the earth. All power belongs to you. Power Kwamba hauna Mungu. Tunaenda kuita the intervention of God in your life personally. Ufungue kinywa chako kama Daudi aliinulia Mungu nafsi yake, ili nguvu ya Mungu ionekane kwa maisha yako, ndiposa ajulikane ni Mungu wako. Kama hangelishusha moto siku za Elijah, hatungelisema Mungu wa Elijah. Kama hangelipatia Daudi ushindi kumkata Goliati kichwa, hatungelisema Mungu wa Daudi. Usiku wa leo na aitwe Mungu wako atakapo intervene katika maisha yako. Unaenda kuamurisha mambo usiku wa leo ya kwamba God intervene in the situation of my life. Fungua kinywa chako mwambie Bwana intervene, because you have power. Intervene. You have power. Take charge in my life. Fight my battles, oh God. Bring victory in my life. Taja your situation kwa maisha yako ambayo imeshindikana, itaje. May you ask for the power of God to intervene. Let the God Almighty intervene. Let the God Almighty intervene. Because power belongs to him. He is able to turn things around. He is able to change your life. He is able to intervene in every circumstance. Unapomwinulia sauti usiku wa leo, una declare ya kwamba sitabaki in the same situation. My life must change. Tangaza kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Tangaza, tangaza, tangaza that things must change. Let God intervene. Let God intervene in your situation. May he give you victory. May he fight your battles. Wakati maadui wameongezeka, Bwana aongeze viwango, akulinde. Bwana akupiganie. May this God intervene. Intervene kwa your situation. Intervene kwa your hali. Intervene ndani ya maisha yako. Intervene Bwana, intervene. Mipango ya adui sambaratike, adui wasambaratike. Bwana ainuke, ainuke, sema na neno lake. Ainuke adui watawanyike, ainuke adui watawanyike, inuka adui watawanyike. Intervene, O Lord. Watu wamezungukwa na problems all over. Ukisolve this problem ingine nainuka. Watu wamezingirwa na adui, wanakula na wao, wanakunywa na wao. Watu wamezingirwa na tabu. Ni wakati Bwana intervene. Watu wana struggle katika maisha. Usiku wa leo ni turn around. Bwana intervene. May God intervene. The God of Israel to intervene. The God Almighty to intervene. Bwana intervene in the lives of these people. May you intervene in every situation of their lives. May you intervene in their lives, oh God. Intervene, God Almighty, because you are able, you are powerful. You are powerful, God. You are powerful, God. And we know that we serve a powerful God. A God who has never failed. A God who has never failed. A God who has never disappointed. Intervene, oh God. Intervene, oh God. Intervene, oh God, in the struggles of this person. Intervene, oh God, in the struggles of your people. Intervene, oh God, in the cases that surrounds their lives. Intervene. Intervene, oh Father. Intervene, oh Father. Intervene. Intervene, oh God. Intervene, oh Father. Intervene. Intervene, intervene, oh God. Watu wamezoea kujipigania, wamezoea kujitetea, wanasingiziwa, wanatafuta kujitetea. Nani atasikia mateto yako usiku wa leo?
Funga kinywa chako kujitetea. Bwana intervene, aseme kwa nafasi yako. Bwana intervene, hakutetee. Bwana intervene, hakuondolee lawama. Bwana intervene, hachukue nafasi yako. Bwana intervene, habebe aibu yako. Bwana intervene, akaushe machozi yako. Bwana intervene, habebe mizigo yako. Bwana intervene, abebe, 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 abebe. Bwana intervene. Oh Lord, in Jesus' name we pray and believe. Kila mtu aseme amen. In Jesus' name we pray and believe, sema amen. Daudi akaseek guidance from God. Ni maombi ya kutangaza. You are declaring things in your life. If you don't declare, nobody will declare for you. Ikiwa unapenda jinsi ulivyo, then you can keep quiet. But if you still need this God to intervene in your life, you must declare yourself. David akahitaji guidance from God. Akaseek guidance from God. Alipotafuta guidance kwa Mungu, according to the theme of this night, Psalm 25, anatafuta Mungu amuongoze. Mara nyingi watu tunajiongoza. Tunapojiongoza tunatumbukia ndani ya shimo. Tunapojiongoza tunaingia ndani ya makosa. Tunapojiongoza tunakuwa disappointed. Tunapojiongoza tunafikia ndani ya kuchoka, tunashindwa. It is because tunajiongoza. Tunaenda kulingana na our own understanding, our own strategies, our own plans. Tunajipangia. Niko na mikakati, niko na mipango, nimeweka mipango, niko na mbinu, niko na strategy. We do in our own understanding. We fail. Usiku wa leo we are turning back to God to ask him to guide us. We need his guidance. We need his control. We need him to enlighten our inner person and to show us the pathway to go. Hallelujah. You are going to ask God to show you the way, to direct you, to fill you with his wisdom, that you'll be able to know what to do and what to say in every crisis of your life. Wakati crisis zinakuja, tuna decide sababu ya msukumo, mambo ambayo imetukalia na tusukuma kudecide. May he fill us with his wisdom that we may know on how to act, on how to do, on how to talk in the middle of crisis. Inua mikono yako juu as I pray for you, and you will start praying for yourself. Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu tunayekuamini sababu tumekusikia na tumeamini ndani ya matendo yako ya ajabu. Daudi alipokuomba for guidance, Bwana wewe ulimgrant guidance. You granted David guidance. You showed him your way. And we are today in this place, oh God. Tonight we are here. This night we are before you in your presence, asking for your guidance, oh God. And as your servant, oh Father, I pray that, oh God, may you guide these people in your way, in Jesus' name. May you show them your light, oh God, that darkness will not go before them, but let your light go before them. May you show them your way, that they will not stumble and fall. May you feed them with your wisdom, oh God, that they will not act foolishly. They will not depend on their own understanding, but they will depend on your understanding. May you feed them with your power, their inner power, their inner strength, that they will overcome every trials and overcome every temptation in the mighty name of Jesus Christ. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, niongoze. Niongoze, niongoze. Kuna mahali nilijiongoza nikajikwaa. Kuna mahali nilijisaidia nikashindwa. Kuna mahali nilijitetea na sikusikika. Kuna mahali nitafuta njia sikuona. Lord, I'm turning back to you. Niongoze.
Fungua kinywa chako mwambie Bwana niongoze. According to your word niongoze. According to your word niongoze. Ulivyoongoza Daudi niongoze. Show me your guidance, O God, that I will not stumble and fall. May you show me your way. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Sababu anasikia. Yeye anasikia na anatenda. Bwana anasikia na anatenda. Bwana anasikia na anatenda. Watu wengi wamejiongoza wakashindwa. Misukumo ya maisha imesukuma watu mahali pabaya. Wamejiingiza kwa mambo wameshindwa, watatoka je? Wako ndani ya shimo. Bwana anataka kutoe ndani ya shimo usiku wa leo. God wants akutoe ndani ya shimo. Bwana anatoa mtu ndani ya shimo usiku wa leo. Bwana anatoa mtu ndani ya majaribu aliyojitafutia. Anatoa mtu ndani ya utumwa ambaye alijipeleka. Anatoa mtu ndani ya mateso aliyojitafutia. Anatoa mtu ndani ya aibu aliyojipatia. Bwana anatoa mtu ndani ya mapigo. Mungu wa Daudi, Mungu wa Daudi, Mungu wa Daudi, wewe ndiwe Mungu wangu siku ya leo, ndiwe Mungu wangu siku ya leo. Ninakuita sawa vile Daudi. May you show your people your ways. May you guide them in your ways. May you enlighten the inner person. May you have your way. Oh, Bwana, wewe ndiwe njia. Wewe ndiwe njia, ndiwe njia, ndiwe njia, ndiwe njia. Hatutajipeleka ndani ya njia zetu wenyewe, ndiwe njia. Yesu, wewe ni njia. Kuna wakati tulikosea Bwana, tunarejea ndani ya njia. Kuna wakati tulipungukiwa, we are coming back, oh God. Tunarudia ndani ya njia. Kuna wakati we went astray, we are coming back to you, God. Kuna wakati tuliteleza, we are rising up again. Kuna wakati tulipungukiwa, we are coming back to our senses. Kuna wakati tulishindwa, we are coming back, oh God. We are coming back to you. Guide us in your way. Guide us in your pathway. Guide us in your pathway. Fill us with your wisdom. Fill us with your understanding, oh God. Turning back to you, oh God. Turning back to our Maker. Turning back to our Maker. He's the final of everything. God is the final of everything. Within us, everything. God is the final of everything. And this night we are turning back to you, oh God. We are turning back to you, oh God. Wakati mambo ilipokwenda mrama, tulikwenda mbali kujitafutia njia ya kupata. Tulicompromise ili kwamba tupate. Tuli give up Bwana. Tukaona wewe ndiwe chanzo cha mateso yetu, lakini wewe ni chanzo cha uzima wetu. E Bwana, tulizani kwamba umeshindwa na maisha yetu, lakini kumbe sisi tulishindwa kubaki ndani ya imani. Tulishindwa kubaki ndani ya msimamo. We are turning back to you, O God, the center of everything and the controller of our lives, the dependable God. We are turning back to you. E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, show us your way. Direct us, O Father. Fill us with your wisdom. Guide us into your ways. And we will become a testimony. We will become our testimony, O God. Macho itatazama na kushuhudia huyu ni Mungu. Show us your ways, O God.
Excellent is your name, O God. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name.
Going to ask protection from God according to his word. You are going to cry out to God to get his protection upon your life. May he protect you as you go, as you're coming. Ask God that he may protect your children, that he may protect your going out and your coming, that he may protect everything that is called by your name, that his God may release the protection upon everything that is called by you, because he's the God who protects. And if we do not be protected with him, we cannot make it in life. We are going to cry out to God for protection in Jesus' name. Ili kwamba usije ukashindwa. Ndio maana tunaitisha ulinzi ya Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, najisalimisha kwako, nahitaji ulinzi wako. Bwana, usiponilinda nitapigwa, nitamalizika, nitamezwa nikiwa hai. Bwana, usiponilinda, mishale inayotumwa usiku itanipata, mishale inayotoka makaburini itanipata, mishale inatoka ushago mashambani itanipata, mishale inatoka milimani itanipata. Bwana, usiponilinda nitazama, nitamalizika. Bwana, usiponilinda sitakuwa na jambo la kusema. Bwana, usiponilinda nitamalizika mapema, nitamezwa na simba ambaye amefungwa kinywa kwa ajili ya kumeza maisha yangu. Mwambie Bwana unahitaji ulinzi wake. Bwana, achilia protection upon your life. May this God release his protection upon your life. Bwana akulinde na kila mitego yote. Mishale ya moto ikutane na moto ulao umekuzingira. Nguvu ya kuzimu ikapate kuporomoka. Mipango ya waharibifu ikafedheheshwe. Bwana, achilia ulinzi wake juu ya maisha yako. Bwana, achilia ulinzi wake. Daudi alimhitaji Bwana, alimhitaji Bwana, alimhitaji Bwana, alimhitaji Bwana, alimhitaji Bwana. Ulinzi ya Bwana, ulinzi ya Bwana. Watu wametafuta namna ya kujilinda, wengine wameenda kutafuta madawa, wanatafuta mafuta, wanatafuta vitambaa, wanatafuta watu wawalinde, ya kwamba huyu ndiye atanilinda, akinipatia kitu nitakuwa salama. Hiyo ni uongo. Ulinzi inayowekewa na vitu vinavyotengenezwa na mikono ya wanadamu haiko ulinzi. Unahitaji ulinzi ya Jehova. Hivyo usiku wa leo, yeyote ambaye alipewa kitu cha kumlinda, naenda kuteketeza na moto ya Mungu ulao. Ulipewa kitu na wanadamu ili kikulinde, hicho kitu ndicho kimeharibu maisha yako. Wale wako mbali, wako karibu, walipewa vitu vya kuwalinda, wanavaa kwa mili yao, wanaweka manyumbani, wanaweka kwa maji ya kuoga, wengine wameweka kwa mafuta ya kujipaka, wengine wameweka kwa chakula. Naita moto ulao ukashuke na kuteketeza chochote walichopewa wanadamu cha kuwatoa ndani ya kusudi la Mungu, kiteketee kwa moto ulao. Na choma na moto ulao, na choma kila nguvu ya irizi, na choma madawa walipewa wanadamu. Zimetoka kwa vikao vya giza, zimetoka kwa milango ya washirikina, imetoka kwa bahari, na choma na moto. Natangaza moto ulao ndio ukalinde maisha, moto ulao ukazingira mipaka yenu, moto ulao ukazingira maisha yenu, moto ulao ukazingire. Hakuna salama pasipo Mungu, hakuna salama pasipo Mungu. Usiku wa leo tumekuja kuita salama, tumekuja kutangaza salama. Watu wanasema wako salama lakini hawako, wanasema wako sawa lakini sio vile, wanasema ni washindi lakini wameshindwa, wanasema tunaweza lakini hawawezi, wanasema tumetoboa lakini wamezuiliwa. Usiku wa leo nakuja kutangaza mlango wa kufunguka mbele yao, nakuja kutangaza kuwezeshwa, nakuja kutangaza kuweza, Kuja kutangaza ulinzi na kuja kutangaza turnaround kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Funga Biblia yako katika Romans 10:11. Mwenye yako na Biblia haraka haraka unaposimama hivyo tu. Romans 10:11, soma. Mwenye amefika hapa asome kwa sauti. Andiko linasema kila amwaminie hata tahayarika. Kila amwaminie, sie kila yule amesaidiwa kuamini, ni kila yule amejitahidi kuamini, hata kuwa disappointed, hata tahayarika, kila amwaminie. Na mimi natangazia mtu siku wa leo, ikiwa umeamini, usiruhusiwe kutahayarika. Sema amen. Kwa sababu ya hilo neno, na amini ndani ya moyo wangu ya kwamba yule ambayo alitarajiwa kukaa ndani ya aibu na akajipata ndani ya aibu, na kuja kumtangazia sababu ameamini, kichwa chake hakitang'ing'inia ndani ya aibu tena. Unaamini? Mimi naamini. Kama usikii Kiswahili, yule ambaye his head kilikuwa kichwa ndio head ilikuwa imehang ndani ya aibu, haitaendelea tena. Kichwa imeng'ing'inia ndani ya aibu, na huyu mtu anatembea kama ameng'ing'iniwa ndani ya aibu, haitaendelea tena. Sema amen. When your head was low in shame, God wants to raise your head again that you may testify of his doings. God is taking away every shame na kuvika na heshima. Hallelujah. Yesu alipovuliwa manguo ni aibu. Alipovuliwa manguo akawekwa kwenye msalaba, akatemewa mate ni aibu. Mbona wewe ubebe aibu? Na Yesu alibeba. Lakini tumebeba. Kichwa imeng'eng'ena ndani ya aibu. And this night God is saying in his word, yule ambaye ameamini hata tahayarika tena. Sema amen. Sema amen. Yule ambaye amekaa ndani ya soro, ndani ya huzuni, Bwana anabeba huzuni akupatie sifa. Sema amen. Sababu huzuni ikikaa ndani ya moyo wako, sifa hazitatoka. Na sifa zinafaa zitoke ndani ya kilindi cha moyo. Hivyo Bwana anatoa huzuni akupatie sifa. Sema amen. Sababu umeamini, Bwana anaondoa despair akupatie glory. Many wamedwell ndani ya despair, and God wants to glorify you. So he must take away despair and glorify you. Don't ask why. He will do it. Sema amen. Usianze kupanga mipango yako daraja, ni kama nitapitia hapa na hapa na hapa. Hiyo yako iporomoke kwa jina la Yesu. Bwana akutengenezee stairs that he may glorify you. Sema amen. Bwana akuondolee disappointment. Umevunjika moyo. Umekuwa mtu wa kuvunjika vunjika moyo. Imekuwa your life ni kawaida yako, imekuwa jina yako. You ni disappointed person. God aondoe disappointments, akupatie victory ya wewe kushuhudia. Hallelujah. In everything that you go through in life, God akupatie word to say that I am a child of God.
Hallelujah. Who are you? Uliza mtu, who are you? Amekujibu ama amechanganyikiwa? Who are you? Uliza mama, anasikia Lusungu vizuri. Muulize kwa Lusungu, who are you mama? Na kama asikii muulize kwa Kiebrania, kwa hiyo lugha yako. Muulize. Ile lugha yetu niulize. Hiyo lugha ya kwetu. Hapana, lugha ya kwetu, kwetu ni UK. Pastor Steve, niulize kwa lugha yetu. Yeah, ubarikiwe sana. Mimi ni mwana wa Mungu. Sema amen. May he do it for his glory. May our God do it for his glory. Because our God is bigger than who we think he is. Elvis. Bigger than what people say. We're going to sing God is bigger than what people say. Tunaenda kanisani tunasema Baba, Baba, but he is bigger than who we say he is. So just sing it kwa kumaanisha. Na utaona kuna mambo wewe utaanza kuitafuta ilienda wapi? Utaanza kuuliza ulienda wapi? Ulienda wapi? Ulienda wapi? Because our God is bigger than who we say he is.
Than what people say, Jehovah.
Bigger than what people say.
You are bigger than what people say. You are bigger than what people say, Jehovah.
Bigger than what people say.
Tuko hapa siku ya leo, uko zaidi ya vile tunavyosema Bwana, uko zaidi ya vile tunavyoona, uko zaidi ya vile tunavyosikia Bwana. Wewe uko zaidi Bwana, uko zaidi. Hivyo wingi wako utadhihirishwe mahali hapa. Ukuu wako Bwana udhihirishwe ndani ya mioyo yetu. Mafuriko ya matendo yako ya ajabu idhihirishwe ndani yetu, sababu uko zaidi ya vile wanadamu wanavyosema, wanavyotaja tangia mwanzo hata leo wangali wanasema Bwana uko zaidi.
Zaidi ya watu Yesu, zaidi ya watu,
Wewe uko zaidi, uko zaidi Bwana.
nashinda maneno yao, uko zaidi Yesu,
Wakati watu walivyopona ukoma, siku za leo wameogopa, wameona huwezi ponya ukimwi, wameona wewe sio ule uliyeponya ukoma.
uko zaidi Baba Yesu, uko zaidi yangu Yesu,
Tunakuja kukumbuka na kutangaza uko zaidi Bwana ya vile wanavyosema, uko zaidi, uko zaidi, uko zaidi Bwana.
uko zaidi yangu Yesu, uko zaidi yangu Yesu, uko zaidi yangu Yesu,
Wewe ni zaidi,
uko zaidi yangu Yesu,
wewe ni zaidi Bwana.
zaidi ya akili zangu Yesu,
Bwana wewe ni zaidi.
zaidi ya mawazo yangu Yesu,
Yeah, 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 yeah.
uko zaidi ya maneno yangu Yesu, tena unashinda fahamu zangu Yesu.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Haleluya Yesu, tunakupa sifa Yesu wangu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unashinda maneno ya wanadamu Yesu wangu.
Yeah, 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 yeah. Uko zaidi, uko zaidi, uko zaidi, uko zaidi, uko zaidi. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi.
Wewe uko zaidi mwema kwangu Yesu.
Yeah, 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 yeah.
Rekeshata baba bobo sitaba.
Yeah, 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 yeah.
Rina mama mosekete brakataba.
Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi.
Rikata baba boshate pre. Yena mama moshakata pra. Seneni nani na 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 ne.
Ungali unatenda makuu, unatenda maajabu.
Seni nani nena. Ena na na mama moshani na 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 ne.
Bwana, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi.
Yena mo shanabo sekete. Rata baba boshata.
Oh! Yesu, wewe ni zaidi. Bwana, hatujutii, hatupotezi muda. Tumeamini tunachokijua. Tunaamini kwamba uko zaidi ya vile tunavyosema hata leo, na wewe unatenda zaidi ya vile tutaomba hata mahali hapa. Unatenda extra, more than we can ever imagine, sababu mawazo yako hayachunguziki, hayadirikiki mawazo yako Bwana.
Yena na unatenda zaidi yangu Yesu.
Tunavyokuwaza sio vile ulivyo, uko zaidi
Yesu wangu.
Bwana. Ufahamu yetu kidogo ndio ufahamu ambao tumefika nayo mbele yako, tukitambua kwamba uko zaidi, uko zaidi Bwana, uko zaidi Bwana, uko zaidi Bwana, uko zaidi Bwana, uko zaidi Bwana.
No, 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 no. Waina ngai. Uko zaidi ya Yesu, uko zaidi ya, uko zaidi ya
Wewe ni zaidi Bwana, wewe ni zaidi Bwana, wewe ni zaidi Bwana.
Yesu, uko zaidi ya
Ah, asante Bwana. You are bigger than what people say. In our families, oh God, we declare your bigness in our families. We declare your bigness in our houses. We declare your bigness in our financial status. We declare your bigness, oh God, in our physical status. In our spiritual lives, we declare your bigness, oh Father. We declare your bigness in our mental status, oh Father. We declare your bigness, oh Father, in our ministry work, oh God. In our servanthood, we declare your bigness, oh God. In the little things that we do, oh Father, for your kingdom, we declare your bigness in them. We declare your bigness in every step of our life. We declare your bigness, oh God, in our dreams, oh God. We declare your bigness. We declare your bigness. We declare your bigness, oh Father. You are bigger than what people say. Bigger than what people say. Bigger than what people say. Bigger than what I say, God.
Kiwango yangu, kwa sababu wewe umesema, na Mungu ni zaidi ya vile wewe unasema. Na kuna watu ambao wameambiwa wewe hapa huwezi pita, hata kwenu hakuna mtu amepita hapa. Hiyo ni viwango watu wanasema, lakini usiku wa leo tunatangaza kwamba Mungu ni zaidi ya vile watu wanasema juu yako. Wewe ujiambie Mungu, wewe ni zaidi ya vile wamesema mimi nilivyo. Ndivyo, ni kweli sikusoma, lakini Mungu anasema amenipa uwezo ya kiungu, amenijaza na maarifa ya mbingu. Unayoyasema ni bure, Mungu ni zaidi. Sema amen. Wamesema kwamba hapa huwezi vuka, lakini tunasema kwamba Mungu ni zaidi ya masemo ya midomo yao. Tunapoimba wimbo huu, wewe tangaza ndani ya maisha yako. Walivyosema wanadamu, una cancel kwa jina la Yesu. Wewe unasema vile Mungu anavyosema, he is bigger, he is bigger, he is greater, he is mighty, he is so powerful, he is worthy, he is excellent, he is precious, he is all in all. Yeah. Bigger than what people say, Lord.
Bigger than what people say.
You are bigger than what people say, Lord.
Bigger than what people say.
I believe you are bigger than what people say, Jehovah.
Bigger than what people say.
You are bigger than what people say, Lord.
Bigger than what people say.
My God, you are bigger, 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 bigger.
Bigger than what people say.
In my life, I declare you are bigger, bigger, bigger.
Bigger than what people
Toa mtu ndani ya matope ili ukamuoshe na kumsafisha na kumfanya chombo na kumtukuza Bwana. Usiku wa leo tumekuamini Bwana, ambao unatoa ndani ya potopoto, unaweka mahali pa juu, unakatisha na wafalme. Mungu unayeondoa majivu na kuleta mapambo. You are bigger than what people think of you, oh God. Bwana, wewe uko zaidi. Tunakuamini usiku wa leo ya kwamba it is not in vain that we are here. It is never not in vain, oh God, that we've come here. Because we've come to have an encounter with you, to be filled with your power again, to be filled with your courage, to be filled with your wisdom, to be filled with your revelation. Because Christ, you are the revelation. Lord Jesus, wewe ndiwe ufunuo. And we are here, oh God, to be filled with you, Lord Jesus. Thank you, Lord. You are the Lord above all. We love you, Lord. Thank you for loving us more. And thank you for loving us from the beginning. Even before we existed, you loved us. Oh God, thank you. Thank you for this grace. Thank you, Lord, for your mercies. Thank you for gracing us this way, oh God. Thank you for gracing us in this way. Thank you for your presence with us. And thank you for your Holy Spirit in us, oh God. Because without him, we can say nothing. Without him, oh God, without your Holy Spirit, we are useless. Thank you for the power of your Holy Spirit that is guiding us and helping us, oh God. Thank you, Lord Jesus. Thank you for who you are. We give you praise and honor. We give you all the glory, Lord. And it is in Jesus' name we worship. Say amen. Give God praises. May you clap your hands and praise him. For he is mighty and he is holy. There's none like him. Bwana anatawala. Bwana anatawala. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambia huyu Bwana aendelee kukutawala. Aendelee kukutawala. Na kama hajasmile, hakikisha amesmile, because maybe something inamfinya. Anaweza kuwa anafinywa hata na kanaitwa nini, kasiafu. Siafu imemshika na inamfinya, anashindwa kusmile. Haleluya. Bwana aendelee kukutawala. Sema amen. Na huyu Mungu akajibu kila ombi ambalo tumeweka mbele yake usiku wa leo. Mimi naamini. Na siku tutarudi hapa tena itakuwa usiku ya ushuhuda. Amen. Kwa kila nyuso ambayo iko hapa, ninatamani tukirudi tena itakuwa usiku ya ushuhuda. Na usiku ya ushuhuda itakuwa usiku ya kusifu. Haleluya. Haleluya. Tutamsifu Bwana kwa nyimbo moja, kisha tusikie neno, kisha tutaingia tena kumsifu Bwana mpaka wakati miguu yako itachoka, ndio tutaacha. Na yako ikichoka na yangu haijachoka, basi hauna bahati. Sasa uombe yangu ichoke, ndio tuache sifa. Haleluya. Elvis, tunaingia kwa sifa. Brother Ine, nyimbo ya sifa, kisha tusikie the word. Thank you. Yes. Usinyamaze. Ule umesimama na yeye unamjua? Unajua jina yake? Unamno? Muulize, do I know you? And do you know me? Kama hajakuno, make sure amekuno.
Jitambulishe kwa upana. Huenda ikawa yeye ndio your destiny connector. Huenda ikawa that person is your destiny connector. Sasa usipomno atakutafutaje? Kama hatungelikutana na Pastor Steve kule kwa reli kwa kesha kama hii, leo singekuwa hapa. Hao watu hawakukuwa huko. Kwa hiyo hawakunino. Lakini leo wamenino sababu ya one person. Sema amen. So it's good to know who is with you. Hallelujah. Tutaimba wimbo ya sifa tu ya kionjo, kisha tutaingia kwa neno, kisha pale tutarudia kwa sifa. Kama kuna mahali palikuwa pamebaki hapajafunguka, hapo kwa sifa itatoka kabisa. Nikikataa manake wewe umesema hii ni yangu. Guy, mimi.